Happening. Now, moving forward, hundreds of traders in Roysambu, Nairobi, are counting heavy losses following the demolition of their businesses early today. While some claim not to have received any notice, some say the 7-day notice issued by the Kenya National Highways Authority to pave the way for the construction of bus bays was too short for them to secure alternative locations to relocate their businesses. Rather, the traders also claim that no alternative trading space was provided. They are now urging authorities to construct markets to provide a lasting solution.
Nilikuwa nimeandikwa na kampuni ilikuwa inaitwa Roy Transmoters, ikabomolewa tu. Roysambu imeishi kubomolewa tukirudi, lakini sasa kulingana na vile kumebomolewa hatuna matumaini, sijui tutaenda wapi.
Hiyo miaka 10 nimekaa hapa, nilikuwa nauzia watu wa mahoteli maji. Hapo ndio natoa rent, nasomeshea watoto wangu hapa, tunakula hapa, wazazi nyumbani tunawasaidia hapa.
Imefyekwa usiku kama sisi tunaenda kulala, lakini kama angetuambia mapema tungejua tunaokoa vitu zetu mapema, tungeokoa vitu zetu. Sasa tunapigiwa simu asubuhi, hakuna kazi tunafanya.
Mtu anakuja kazi, hakuna hata maguo hakuna yenye tunatandikanga. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi sisi wote?
Kupea mwananchi 7 days na ni watu wengi haitoshi, angewapea hata kama ni mwezi moja ama wapee miezi 2, lakini 7 days haitoshi kwa mtu kwenda kutafuta place yenye ataenda kujishikilia. Na ni watu wengi bado wanang'ang'ania kwenda kutafuta place nyingine.
Hapa ndo penye nategemea kupata kitu naweza weka kwa mdomo. Nimeshindwa sasa nitaenda wapi? Na nyumbani pia wananitegemea mimi.
Bomoa bomoa imeanza saa 9. Hakuna kenye tumeokoa hata moja. Hizi duka zote zenye umeona stalls zote 25, hakuna kenye tumeokoa.
Watu wa Roysambu wanajenga hapa on the road kwa sababu hatuna soko. Unajua ungekuwa unabomoa na unawapea alternative, ingekuwa ina make sense.